Yaani ndio maana kumbe walisema kikulacho kinguoni mwako. Yaani hawa wako tayari hata wanaweza hata kuua hawa watu. Unajifanya karibu na serikali ya awamu ya tano, lakini mwisho wa siku kumbe wewe ndo unayeongoza genge la kumhujumu na kuleta taharuki. Sasa wana mpango, yani akaunti hii ni kwamba wanaiboresha, wanaibusti ije wasaidie watu wa CCM wanaotaka urais 2025. Yaani ajenda yao yote hii ni urais wa 25. Ni majina ya watu wengi sana, ni wakubwa wako humu, wako serikalini, wako ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na wapinzani. Sasa ni kitu cha ajabu, ni kitu cha ajabu sana. Lakini kwa nini yeye ndo anaongoza hilo genge la kumpelekea taarifa bwana yule ambaye amekimbilia uhamishoni Uingereza? Kwa hiyo mimi ninao majina yao ninayo, lakini nadhani tunakokwenda mbele kule nitayataja. Maana pia kuna kiongozi mzito sana kule Zanzibar. Ngoja niwaambie kwa nini hawa watu pia wanajihusisha. Zanzibar pale kuna mtu anaitwa Ali Mayugwa, ni Mzanzibari ambaye anamiliki passport mbili. Anamiliki passport ya Tanzania, anamiliki passport ya Uingereza. Huyu jamaa ana kesi ya utakatishaji wa fedha. Aliingiza euro milioni 10 na euro milioni 50 ambazo zimezuiwa na Benki Kuu ya Zanzibar. Na huyu bwana alikamatwa kabisa akawekwa mahabusu. Lakini na ni moja ya watu ambao wanamfinance pia Didi Abdalla Mlawa, ambaye kabla ya kukimbilia Uingereza, labda kama mjui, alikuwa anaishi hapa. Kabla ya kukimbilia Uingereza alikwenda pale Zanzibar, akakutana na huu mtandao wa kina Mansur, wa kina Fatuma na huyu Ali Mayugwa. Baada ya kuona anatafutwa na serikali, akatoka pale Zanzibar akakimbilia Kenya, akapanda ndege akaondoka zake UK kama mkimbizi. Yeye anaishi Uingereza kama mkimbizi. Lakini hizi hela zilikuwa ni nyingi sana. Sasa huyu Ali Mayugwa anayemiliki passport mbili amekuwa msaada mkubwa sana kwa Didi Abdalla Mlawa. Lakini kwa nini mtu kama huyu ambaye aliingiza fedha nyingi haramu Zanzibar, na hizo fedha mpaka leo zimezuiwa, alafu amepata nafasi ya kutoroka tena Zanzibar, amerudi amekimbilia Uingereza? Mansur Yusuf Himidi anamjua sana huyu Ali Mayugwa. Fatuma Karuma anamjua sana Ali Mayugwa, na mmoja ya kiongozi kigogo mkubwa sana kule Zanzibar, alipata kuhudumu kwenye serikali ile ya SMZ. Na hawa ni mbali tuna kwamba ni watu wake wa karibu Ali Mayugwa, ni pia ndo walikuwa wanamtetea kwenye kesi yake pale Vuga. Kwa sababu kesi yake hii kesi ya utakatishaji wa fedha ilikuwa pale Vuga, pale mahakama ya Vuga kule Zanzibar. Huyu jamaa amekimbia, yuko Uingereza. Lakini sasa ndiye ambaye yeye anamfinance pia Didi Abdalla Mlawa katika hizi harakati zote za kumtukana rais na serikali yetu ya Tanzania. Ni kikundi cha watu wengi sana. Lakini sasa limekuwa ni grupu kubwa. Huyu jamaa hizi pesa zimezuiwa na alikuwa yuko ndani, lakini amepata kutoka na akakimbia. Lakini hawa ndo wanaotoa fedha kwa yule mpuuzi yule ambaye muda wote yeye anashinda mitandaoni na kuleta taharuki kwenye nchi yetu. Na mimi nasema nitawataja majina. Naomba kabisa wale wote ambao wanadhani kwamba hawajulikani wanaomfinance Didi Abdalla Mlawa, mimi nitawataja majina kwa leo na wahifadhi, lakini waache. Kwa sababu mimi najua wanafanya hivyo, kuna harakati za kuelekea uchaguzi ndani ya CCM kumpata mgombea na uchaguzi mkuu wa 2025. Hayo ni maandalizi wameshaanza. Sasa mimi majina yao ninayo, naomba waache hizo harakati za kumchafua Mheshimiwa Rais, kuichafua nchi yetu kwa sababu tu wanatafuta vyeo 2025. Tundu Lissu najua mnamjua yeye, wala hakuna sababu ya kumzungumzia sana. Na yeye sasa anashirikiana na huyu Didier na wanabadilishana maongezi. Lakini kinachonisikitisha zaidi, naomba nizungumze na naomba Watanzania wasinielewe vibaya. Huyu Ali Mayugwa huyu, kuna wakati walimuomba Othman, huyu ndugu Othman Masoud ambaye amekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na yeye alikuwa ni sehemu ya aliombwa kumtetea huyu jamaa ambaye wakati amekamatwa na hayo mafedha yake yaliyozuiwa kule, lakini ilikuwa ni mwaka jana.
Alikuwa bado hajateuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa SMZ. Kwa sababu huyu mtu kwa upande wa serikali ya SMZ wakati ule wa nafikiri Balozi Ali Seif Idi alikuwa na, kwa upande wa serikali alikuwa anajua, anafuatilia sana ili saga la Ali Mayugwa ambaye ni mtakatishaji mahera mengi kule Zanzibar. Mimi nasema kwa sababu hawa walikuwa wanahusika kumfinance huyu Didi Abdalla Mlawa. Balozi Seif Ali Idi yeye alikuwa anapambana kupambana na ili genge la kina Mansuri Yusuf Himidi ili wasije wakaleta shida kwa upande wa serikali ya kule Zanzibar. Sasa kitu kikubwa ambacho kinanishangaza, mke wake huyu Ali Mayugwa ambaye ana mafedha mengi ambayo yamezuiwa Benki Kuu ya Zanzibar, anaitwa Jamila Abubakari au Sada, kwenye mabano Sada, Jamila Abubakari Sada, ambaye pia anamiliki passport mbili. Hawa ndo wanaotoa fedha. Anamiliki passport mbili na yeye ni Mwingereza, wakati huo ni Mtanzania. Lakini huyu mke wake Jamila Abubakari kwenye mabano Sada, yeye bado yuko Zanzibar. Bado yuko Zanzibar, anaishi pale na anaishi maeneo ya ambayo kila mtu anayajua. Anaishi Zanzibar maeneo ya Mbweni karibu na chuo cha kilimo maarufu kama Matrekta. Mbweni pale. Wana bonge la jumba pale Mbweni. Ndo anaishi. Lakini kwa nini mpaka leo hawamkamati huyu dada wakati mume wake amekimbia? Na wao ndo wanatoa fedha kwa ajili ya kufinance maharakati ya kumtukana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatakiwa wakamatwe hawa, kwa sababu mume wake ameshakimbia Uingereza na ana kesi ya kujibu Vuga pale. Kwa nini wasimtie mbaroni? Kama hayo mahela yake wamezuia, si wazuie na familia. Ndio mimi nikasema huyu Didi Abdalla Mlawa sio tu yeye yuko kule amekimbia, yuko UK, wakamate ndugu zake wote, kama kuna watoto wake wakamate watoto wake wote, waweke ndani ili wamuone kama ataendelea kutukana na kuzusha maovu haya. Kamata, kama hata baba angekuwepo na mama pia kamata. Kamata kaka zake, kamata wadogo zake, kamata mke wake, kamata watoto wake. Tia ndani pale mahabusu kama ataendelea kutukana vile. Kamata, kama hata baba angekuwepo na mama pia kamata. Kamata kaka zake, kamata wadogo zake, kamata mke wake, kamata watoto wake. Tia ndani pale mahabusu kama ataendelea kutukana vile.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.